Halo, natumai mko poa wenzangu, natumai mahali popote mko wazima. Mimi afya sikuwa nzuri, ndio nilikuwa nimelazwa hospitalini, hali yangu ya afya haikuwa nzuri, ndio saa moja iliyopita, 1 hour ago, I was discharged from the hospital. Now I'm recuperating at home. Naendelea kuugua huko nyumbani, naendelea kupata nafuu. Asanteni. Mengi yanaendelea duniani. Ukimuona kama sijapost kitu ama sijawapasha kitu, huwa niko matibabu hospitali. Nina matatizo ya figo, nina matatizo ya pancreas, nina matatizo ya thyroid, nina matatizo ya diabetes, all this. Yeah. Kwa hivyo msiponiona mjue mimi niko matibabuni. Hata nikiwa kibaruani mimi hupost, mimi huwapasha. Lakini msiponiona, msipoona post zangu, mambo mawili, iende ikawa mimi niko mgonjwa au YouTube imenizuilia. Lakini wakati huu nilikuwa, wakati ilikuwa sipo, ilikuwa niko matibabuni, nilikuwa mgonjwa katikati ya town, wapita njia wakaitisha ambulansi ikanichukua ikanipeleka hospitali. Ndio nimeondoka saa moja iliyopita. So kwa hiyo nawashukuru wote ambao kwamba wananipatia dua zao, maombi, Waislamu, Wakristo. I would like to say thank you so much people for your solidarity and word of prayers and word of encouragement. Thank you so much. Be blessed. Hata hivyo, nataka tu niwaambie mambo mengi yametendeka. Kwanza, kumetokea mtetemko wa ardhi kule Filipino hivi asubuhi, na watu zaidi ya 20 wameuawa. Mtetemeko wa ardhi imetikisa nchi ya Ufilipino. Unaweza ukatembea katika mitandao ukapatiwa habari, mtetemeko mkubwa wa ardhi kule Ufilipino. Ya pili, kulikuwa kuna vita ya mara ya kwanza kati ya Marekani na Iran in Israel. Marekani na Israel na Iran wakimtandika Iran. Hiyo ilichukua siku ngapi? Siku 12. Ikawa wamesema wacha watulie kwanza, wafanye warm up. Ikazuka vita vya karibu siku 40 50 ikaendelea. Vita hivi viliendelea. Ayatullah Khamenei akauawa na viongozi kadhaa wa majeshi, makamanda, masayansi, watu wakuu zaidi katika nchi ya Iran waliuawa. Iran vile vile ilifanya mashambulizi nchi za Kiarabu kadhaa na nchi ya Israel, meli na vifaa mbalimbali. Hiyo mambo yakawa, akasema acha tutulie, lakini vita ilikuwa ikiendelea chini kwa chini, nipige nikupige kidogo kidogo. Haya, sasa vita vimeanza tena baada ya Israel kuingia Lebanon kupambana na wanamgambo wa Kiislamu wa Hezbollah. Na Hezbollah wakati huu imedhihirisha uwezo wao wa kutumia mbinu mpya ya madrone, droni. Hiyo imekuwa tatizo kubwa, tatizo sugu kwa wanajeshi wa Israeli. Wanajeshi wa Israeli ama jeshi la Israeli imepoteza wanajeshi wake kadhaa na vifaa mbalimbali kutokamana na hatua ya Iran kutumia drone katika mashambulizi yake, na imefanikiwa pakubwa.
Iran, Hizbullah inapoendelea kumpiga Mwisraeli na madroni, Israel naye pia ndio anaenda kupiga raia, kufanya mashambulio na kuvunja majumba na kuendelea kutoka huku kusini mwa Lebanon kuelekea juu kule Beirut. Iran kasema mkiingia Beirut basi mtakuwa mmevuka mstari nyekundu, yani red line. Hakuna budi ila tutaingilia kati. Hii kiliwaonya Israel. Benjamin Netanyahu hakujizuia, akaamurisha jeshi lake lipige Beirut. Lilipopiga Beirut watu kadhaa wameuawa. Hilo ni jambo lilimkasirisha zaidi Mwirani. Mwirani alianza mashambulizi hapo jana kuipiga Israeli. Kwanza alituma madrone. Unajua Irani inatuma madroni, droni kwanza kadhaa. Ilipaa katika eneo kwanza Mwisraeli akazipiga piga, akazipiga piga, zingine zikapenya zikapiga sehemu mbalimbali. Kisha drone ilipokuwa ikienda ndio makombora zinafuata nyuma sasa. Sehemu mbalimbali, Tel Aviv, Haifa, zimepigwa. Sehemu mbalimbali zimepigwa kabisa. Hiyo ilikuwa ni usiku mzima. Israeli naye pia imejibu mashambulizi kwa kupiga sehemu mbalimbali kule Iran. Imepiga sehemu mbalimbali kule Iran. Iran imetangaza kufunga kwa uwanja wake wa ndege na anga yake. Israel vile vile imefunga anga yake na imeambia watu wake raia wakae ndani ya mahifadhi ya mahandaki. Hivi asubuhi na ninavyokuambia leo, Irani imesema wataendeleza. Habari ambayo kwamba inakuja msururu sasa ya madrone, makombora kutoka Iran yanaelekea kule Israel. Donald Trump wa Marekani amesema Marekani haikuhusika kumsaidia Israeli katika sasa hivi vita hivi ambavyo vinaendelea saizi, lakini Iran inasisitiza kwamba Marekani imehusika moja kwa moja. Hayo yalipoendelea, raia wa Iran wameshabikia, wamefurahia, wanaonekana wakishangilia wanajeshi wao, wanajeshi wa Iran wanaporusha makombora kuelekea kule Israel. Hii inamaanisha kwamba wananchi wa Iran wanaunga mkono mashambulizi ya Iran dhidi ya Israel. Mpenzi subscriber, wacha tuone haya mambo yanaendelea vipi. Huku ya hayo yakijiri, Houthi nayo wamesema wameamua kufunga barabara ya Bab al-Mandab ya mfuko wa bahari na sehemu yote ya Bahari Nyekundu, yani Red Sea ama Indian Ocean. Sasa kwa hivyo mambo kule yamechemka. Huku Houthi wamesema wako tayari wakati wowote kuanzisha msururu wa makombora na madrone kuelekea kule wapi? Kule Israel. Kule Israel kwa sasa kuna maandamano ya wananchi ya Israel kule, wakilalamika wakisema kwamba hawana hata furaha, kila wakati vita, maisha yao imeathirika sana na vita. Wanamkashifu na kumlaumu Benjamin Netanyahu na serikali yake saa zote kuzua balaa. Saa zote kuzua balaa, hawana furaha hii sasa miaka mitatu. Kazi ni kukimbia na kuingia kwa mahandaki na kupata shida, kila matatizo, shughuli zote za kawaida huku zimesimamishwa. Sasa watu wanajificha.
Shida ambayo kwamba wanaangalia sana, je, wakiingia kwa mahandaki na watu ni wengi, kupumua watu hawatapumua, vyoo viko chache, shida iko kule. Na Iran ikianza hiyo inachukua muda mrefu kuisimamisha. Kwa hivyo Iran ikianza kuipiga Israel, shughuli zote katika eneo hilo inasimama. Sasa hayo ndiyo mambo ambayo kwamba yamewakasirisha raia wa Israel. Mpenzi subscriber, haya yanapojiri, nchi za Kiarabu wameweka tahadhari. Nitaendelea kuwapatia habari pindi zinapokuja. Asanteni sana kwa kunitakia afya njema, pate nafuu. Thank you so much. Thank you so much. I don't take this for granted. Mimi ni wenyu, The One Man Army TV. Subscribe na bwage comment. Kwa wale mmesubscribe, thank you so so much. Asanteni sana. God bless you. Tukutane katika video nyingine. Asanteni.